Hello, welcome to Easy English. Karibu kwenye Easy English, na siku ya leo tutajaribu kupitia baadhi ya maneno na jinsi ya kuyatamka. Hasa tutadeal na ed ikiwa mwisho wa neno. Kwa hiyo, kwa kwanza ningependa ujaribu kusoma haya maneno mawili ambayo yameanza sekunde 3. Alafu nataka usome maneno haya mawili ambayo yamefuata. Okay. Sasa nitajaribu kutamka ili ujaribu kuona utofauti wa matamshi katika haya maneno mawili. Haya maneno mawili ya mwanzo yanatamkwa kicked na pushed. Kicked na pushed. Okay. Haya maneno mawili ya mwisho yanatamkwa buried na cried. Buried na cried. Sasa kwa nini hii ed ya mwanzo tumeitamka kama T na kwa nini haya maneno mawili ya mwisho D tumeitamka kama D ilivyo? Jibu linakuja kwa kuangalia herufi ya nyuma kabla ya ed. Kama herufi ya nyuma ni voiceless sound, inatoa voiceless sound au ni voiceless letter, basi hiyo ed tutaitamka kama T. Nikisema voiceless letter namaanisha herufi ambayo sauti yake haitoki kwenye koo. Kwa hiyo kwa mfano ukitamka neno S, S, herufi haitoki, sauti haitoki kwenye koo. Nikisema hivi inamaanisha ya kwamba ukiishika koo kipindi unatamka hii herufi, koo yako hautosikia vibration yoyote. Unaweza ukajaribu. Kwa hiyo voiceless letter ni kama S ama SH ama P ama K ama C. Kwa hiyo ukikuta herufi hizi alafu ikafuata ed, hiyo ed utaitamka kama T. Na mfano wa maneno haya ni kicked, pushed, parked, passed, reached, kissed, crushed, whipped na hoped. Kwa hiyo kwenye ukikutana na maneno ambayo nyuma ya ed kuna voiceless letter, basi uitamke ed kama T. Sasa kwa herufi zingine zilizobaki, kama nyuma ya ed kuna herufi tofauti ya hizi ambazo nimezitaja, hiyo ed itabidi uitamke kama ed jinsi ilivyo. Kwa hiyo kwa mfano neno buried, cried, fried, died, guided, played na maneno mengine ambayo yapo katika mfumo huu. Sasa ed mara nyingi inatumika kuonyesha kwamba hili neno au hiki kitendo kimefanyika katika wakati uliopita. Kwa hiyo usije ukachanganya maneno haya yenye ed na maneno yaliyo katika nyakati tofauti tofauti. Kumbuka kwamba ed inatumika pale ambapo neno lipo katika wakati uliopita. Asante.